Bana, moja kati ya story ambayo inazidi kutengeneza headline kinoma noma this time around katika social network tofauti tofauti ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW. Sasa kunayo issue moja ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari duniani ikiwa inamhusu Harmonize kwa kile ambacho amekifanya juu ya msanii Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy, ambaye amezaliwa Port Harcourt huko Nigeria, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1991. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho Harmonize amekifanya juu ya career ya kimuziki ya Burna Boy, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba utakuwa moja kati ya watu ambao mtanidropishia comment zenu kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni vile bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na yale infotainment makali ambayo una deserve kuyapata utakuwa ukiyapata kutokea hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho samahani kidogo, kumradhi, nilikuwa nakunywa koka kidogo kwanza kupoza koo kidogo. Sasa kitu kikubwa ambacho mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW, mapema ile ameweza kukifanya kilikuwa kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Upande wa kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupongeza kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia upande wa pili ulikuwa ni kwa ajili ya kuweza kujitangaza rasmi kwamba Harmonize kwa sasa ndiye msanii namba 2 duniani kote kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa najua unataka kufahamu, as I told you before, ukinidropishia maoni yako kwa comment section utakuwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma bana, kupitia katika ukurasa mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa lebo ya KMW, ameweza kuandika ujumbe mrefu ambao umekuwa dedicated kwa msanii Burna Boy. Ameandika hivi: "Yes, Burna Boy is now biggest artist in the world." Akasema kwamba Harmonize, akasema kwamba Burna Boy ndiye msanii mkubwa kuliko wote sasa hivi duniani kote. Akaendelea kusema kwamba "Only hustlers know how it feels to see your friend winning." Anakwambia wapambanaji wote wanajua kuona kwamba rafiki yako anapofanikiwa. "I can say a little no Burna Boy, but I just remember some inspiration moments in Lagos, smoking some serious things, making music, but till morning go back to the club making music all the day." Anakuambia kwamba sio kwamba yeye anamfahamu vizuri Burna Boy zaidi kuwazidi watu wengine, lakini anakumbuka zile moment ambazo walikuwa wanavuta vitu, wanaenda studio kutengeneza ngoma, lakini wanaenda tena chemba kuweza kutengeneza muziki. Anaendelea kusema kwamba "Never seen him talking about someone who is not alone. Never seen him mentioning all the biggest awards is winning now. Finally now everyone know what was inside." Anakuambia hakuwahi kumuona akiwa anataja zile tuzo ambazo amekuwa akizishinda nao, lakini pia anakuambia hajawahi kumuona yeye akiwa anamwongelea mtu mwingine ambaye hayupo kwenye mazingira. Akaenda kusema, "You're proud of you Orua, you make me feel everyone can do it." Akasema ninajivunia kwa kufahamu rafiki yangu na unanifanya mimi niweze kufikiria kwamba kila mtu anaweza akafanya. Akasema, "I don't really care about music politics in Nigeria." Akasema sijali kuhusiana na zile siasa ambazo zinakuwa zinaendelea juu ya muziki huko Nigeria. Who is who? All of them are brothers and sisters, so proud of everyone, but I can't hide the truth. Burna Boy is the number one. Akawa anasema kwamba yeye hajalishi kuhusiana na ushindani ambao unakuwa unaendelea. Kila mtu anafahamu kwamba kuna ushindani ambao unakuwa unaendelea kati ya Davido, wengi tukimfahamu kama David Adedeji Adeleke, lakini kuna Abraham Bayogun ambaye wengi tunamfahamu Ayodeji Balogun, wengi tukimfahamu kama Wizkid. Sasa anakwambia kwa kile ambacho kimekuwa kinaendelea kati ya Ebunoluwa Ogulu ambaye ni Burna Boy, lakini Ayodeji Adedeji, David Adeleke Na kile ambacho kimekuwa kinaendelea kwa Abraham Bayoguni, mtu mzima Wizkid anakwambia hana upande wowote, lakini anakwambia hawezi kuficha hisia zake na Burna Boy ndio kila kitu. Akasema and is taking over the world just like others, you can mention yours as well. Akasema na wewe unaweza ukataja wengine ambao unawaaminia kwamba this time wanafanya vizuri. Akaendelea kusema kwamba don't forget that I'm the next one. Akakwambia usisahau kwamba mimi ndio mtu ambaye nafuatia baada ya mtu mzima Burna Boy. Hivyo ndio vitu ambavyo ameweza kuviandika mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi. Ni vitu ambavyo vimeweza kuchukua sura tofauti tofauti kwenye upande wa muziki. Mapema leo kila mtu anaanza kumfikiria Harmonize kwa upande wa pili kwamba pengine ndiye msanii ambaye anakuja kuwa the biggest artist in the world baada ya msanii Burna Boy. So let us wait and see, tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini ukiangalia the way ambavyo Harmonize amekuwa akitengeneza ngoma zake, the way ambavyo amekuwa ni mwaka tatu ambao wamekuwa wanazo juhudi za kutosha kuhakikisha anapush zile ngoma zake zinaweza kwenda viral, na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya this time around, pengine hiyo inazidi kuashiria kwamba mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, ndiye mtu ambaye pengine anastahili this time around kupewa taji la muziki wa Bongo Flava. E bana, nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo unastahili kuweza kuvifahamu kutoka kwetu Media, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kutuwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, as I told you before, maandishi na video bado utayaona ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza tu utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi. Na yote kwamba kama tutashajiunga na sisi na yale mafuta metote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi Tinga namba moja kama Elly Media, tutakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think you already know what it is. Kunavyo vitu vingi ambavyo unastahili uvifahamu, lakini pia endelea kuwa karibu na sisi. Napenda kutoa shout out kwa watu wote ambao wamekuwa mna show love, most especially wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini wanetu kutokea Kenya pia mmekuwa mkishow love, wanetu kutokea Uganda mmekuwa mna show love. Tuna appreciate the ambao mmekuwa mna show love. We make us feel so proud, we feel so energetic and motivated to our job, na tunazidi kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kupata kutokea kwetu. E bana, kunavyo vitu vingi najua ambavyo una deserve kuweza kuvipata. Sasa endelea kukaa karibu na sisi. Mtu mzima Rajabu Abdulkali tunampongeza kwa zile juhudi ambazo amekuwa anazionyesha na vile ambavyo amekuwa anaahidi kwamba muziki wake lazima utafika kule ambako anastahili kufika. You get to know, I got no more to say, but all I can say is thank you for watching everything, and if you got a comment, please drop your comment kwa comment section or to comment, share like nobody's business. Bana, na sign out, boom shakalaka.